Masudi Othman, na tayari ameshapokelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyeji wetu.
Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema licha ya mafanikio yaliyofikiwa katika juhudi za kupambana na UKIMWI, bado maradhi hayo yanabaki kuwa ni tishio kwa ustawi wa maisha ya watu na maendeleo ya nchi.
Harakati za maadhimisho ya siku hii hulenga zaidi katika kuongeza uelewa kwa jamii yetu juu ya maradhi ya UKIMWI, kuishajiisha jamii kujiepusha na mambo ambayo yanachangia maambukizo ya VVU, kueleza mafanikio, changamoto na mikakati itakayosaidia katika kudhibiti maradhi haya.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo katika hafla ya kilele cha maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani iliyofanyika katika kijiji cha Kidimni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema kuwa ingawa Zanzibar imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kufikia malengo ya kudhibiti UKIMWI, ikiwemo kiwango cha chini ya 1% ya maambukizi hapa visiwani, uchambuzi wa takwimu mbalimbali unaonyesha kwamba bado kuna baadhi ya makundi hayajaweza kufikiwa ipaswavyo na huduma zinazotolewa.
Ndugu wananchi, aidha hali bado si ya kuridhisha katika kufikia malengo yaliyowekwa kwa upande wa makundi maalum. Haya ni makundi ambayo yanahitaji kipaumbele kutokana na kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizo ya VVU. Hatuna budi tushirikiane kujifanyia tathmini na kuondosha vizingiti vyote ambavyo vinazorotesha upatikanaji wa huduma kwa makundi haya.
Akieleza changamoto mbalimbali katika kukabiliana na maradhi hayo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, Dr. Saada Salum Mkuya, amesema serikali inaandaa mbinu mbadala ili kuepusha maambukizi mapya ya hapa visiwani.
Lengo letu kubwa tunalokwenda nalo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunasambaza kwa nguvu elimu kuhusiana na virusi vya UKIMWI, kuhusiana na UKIMWI, kuhusiana na mambo ambayo yanachochea maambukizo mapya ya virusi vya UKIMWI, na tunakuja na mkakati mpya wa kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 tunakuwa hatuna maambukizo mapya hapa Zanzibar.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Bwana Rashid Hadidi, amesema kuwa hadi kufikia maadhimisho ya mwaka huu bado maambukizi ya UKIMWI katika mkoa wake inabaki kuwa kubwa kutokana na vichochezi vilivyopo.
Hali ya UKIMWI katika mkoa wetu hasa wilaya hii niseme kwamba sio nzuri, kwa sababu wilaya hii inaongoza kwa maambukizo hayo. Kuna mambo ya msingi ambayo tumeyaona yanayochangia shughuli hiyo. Sehemu hizi ni sehemu hatarishi, sehemu ambayo kunakuwa na magoma mengi, kuna mikusanyiko mingi hasa nyakati za usiku, kuna mabaa mengi, kuna ngono zisizokuwa hazina utaratibu. Mheshimiwa, kwa kweli hayo ndio hali halisi ambayo tunayo.
Maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya UKIMWI duniani inayoadhimishwa kila ifikapo Disemba 1 yamechukua kauli mbiu inayosema tuweke usawa kumaliza UKIMWI na majanga mengine, ikiwa ni msisitizo katika kuweka usawa wa upatikanaji wa huduma za kinga na tiba kwa watu wote. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.